Naam, Jeshi la Tanzania JWTZ wametuma ujumbe kwa vijana wa GEN-Z wa Tanzania na vijana wowote wale wenye uraia wa Tanzania wamepewa ujumbe huu mzuri na Jeshi la Taifa JWTZ. Lakini kabla tuangalie ujumbe huo wa jeshi, kuna kanda ya video ambayo pia inahusiana na vijana hawa wa GEN-Z ambao wametumiwa ujumbe na JWTZ. Video hiyo inayosambaa sana ambapo mbunge wa CCM amezungumza hadharani akiwa bungeni. Mbunge huyo amewaita GEN-Z hawa wa Tanzania baadhi hawafai au hawana maana kwa kutoa sababu kuu kuwa matukio haya aliyoyataja yanayoendelea Tanzania sasa.
Tunao vijana wa GEN-Z wenye akili timamu, lakini tunao vijana wa GEN-Z ambao hawafai kabisa kwenye nchi hii.
Kama kawaida yetu mtazamaji, chukua sekunde yako moja, bonyeza alama like kisha subscribe, alafu vile vile niambie unanitazama au kunisikiliza ukiwa maeneo gani. Kama upo nje ya nchi basi niambie unanisikiliza ukiwa taifa gani, na kama upo humu humu Tanzania basi niambie unatoka mkoa au maeneo gani. Maendeleo mapya hivi punde mitandaoni yameibua mjadala wa umma nchini Tanzania baada ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ kutoa ujumbe muhimu unaowalenga vijana hasa GEN-Z. Tangazo hilo linakuja wakati ambapo mjadala wa kitaifa kuhusu tabia na uwajibikaji wa vijana unazidi kushika kasi hadi bungeni. Jeshi limefungua fursa za kuajiri vijana wa Tanzania likitoa wito kwa vijana wa GEN-Z wa Kitanzania waliohitimu kutuma maombi yao na barua za kuweza kuajiriwa. Hatua hii inatafsiriwa kama fursa na ishara njema kwa serikali, inaonyesha kwa vijana hawa wa GEN-Z ambao sasa wamealikwa katika jeshi la JWTZ. Hata hivyo, JWTZ inaangazia nafasi ya vijana katika utumishi wa kitaifa sasa. Muda huu umevutia umakini. Ujumbe huo pia unajadiliwa sana. Kabla ya tangazo hilo la kijeshi kupata mvuto, video kutoka kwa bunge ilikuwa tayari imezua utata. Mbunge wa Chama cha Mapinduzi alitoa kauli kali kuhusu baadhi ya vijana wa GEN-Z Tanzania. Mbunge huyo ndani ya bunge Dodoma alitilia shaka mwenendo wa baadhi ya vijana, huku akidokeza kuwa baadhi yao hawana mchango chanya katika jamii. Maoni haya yalienea haraka mtandaoni na hayakupokelewa vyema na vijana hao. Walizua hisia tofauti kutoka kwa umma huku wakitoa maoni makali mitandaoni. Baadhi waliunga mkono hoja zilizotolewa, wengine walikosea ujanibishaji huo. Hata hivyo, mjadala unaendelea kukua mtandaoni sasa. Hoja ya mbunge huyo Dodoma ilitokana na matukio ya hivi karibuni yaliyoripotiwa kote nchini. Hizi ni pamoja na kesi za uhalifu wa kutumia nguvu, ikiwa ni pamoja na wizi ambao unadaiwa ni wizi wa sehemu nyeti ambao umetrend sana Tanzania, na sasa wanalaumiwa baadhi ya vijana wa GEN-Z kwa kuchukua hatua bila kufikiria. Baadhi ya ripoti zimehusisha vitendo vilivyokithiri vilivyowashtua wananchi, vitendo vya kupigwa watu na hata wengine kuuawa. Kulingana na mbunge huyo, matukio kama haya yanaonyesha hali ya wasiwasi miongoni mwa baadhi ya vijana. Hata hivyo, wakosoaji wanasema kuwa kulaumu kizazi kizima si haki. Wanakazia uhitaji wa mazungumzo yenye usawaziko. Suala limekuwa nyeti sasa, maoni ya umma yanabaki kugawanyika. Wakati mjadala huo ukiendelea bungeni, tangazo la jeshi limeongeza mwelekeo mpya kwa vijana wa GEN-Z. Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania limethibitisha rasmi kuwa ajira itaanza Aprili tarehe 15 hadi Aprili tarehe 28 mwaka huu 2026. Mchakato huo unalenga kundi kubwa la waombaji ambao ni vijana. Hawa ni pamoja na wahitimu wa kidato cha 4, waliomaliza kidato cha 6 na wahitimu wa vyuo vikuu. Lengo ni kuimarisha nguvu na vipaji vipya serikalini. Tangazo hilo limevutia watu wengi, vijana wengi wanafikiria kuomba fursa hiyo. Fursa pia inashirikiwa sana mitandaoni. Kwa mujibu wa taarifa rasmi kutoka JWTZ, maombi yote yanapaswa kuwasilishwa makao makuu ya jeshi hilo Msalato, Dodoma. Mamlaka zimesisitiza ufuasi mkali wa makataa, maombi yaliyochelewa hayatakubaliwa. Hii inaonyesha umuhimu wa maandalizi. Jeshi hilo la JWTZ pia chini ya serikali ya SamiaSuluhu limeelezea taratibu zilizo wazi. Waombaji wanatakiwa kufuata maelekezo kwa makini. Mchakato pia umeundwa, uwazi pia unasisitizwa. Jeshi pia limetoa onyo kali kuhusiana na ulaghai. Maafisa pia walisema wazi kuwa mchakato wa kuajiri ni bure kabisa na yeyote atakayejaribu kulaghai au kuchukua hongo ataweza kupatwa na mkono mkali wa sheria. Hakuna malipo ambayo yanapaswa kufanywa kwa mtu binafsi au wakala yoyote kulingana na JWTZ. Onyo hili linalenga kuwalinda waombaji kazi. Hata hivyo, kesi za ulaghai wa kuajiri zimetokea huko nyuma mara nyingi. Ujumbe huu unalenga kuzuia unyonyaji wa fedha. Hata hivyo, vijana pia wanashauriwa kuwa waangalifu na makini sana.
Uhamasishaji pia unakuzwa. Kama tunavyofahamu na kuona, madhumuni mapana ya harakati za kuajiri ni kuimarisha uwezo wa ulinzi wa kitaifa na vile vile kutengeneza ajira kwa vijana wa Kitanzania. Vijana hawa hawa ambaye mbunge huyu wa CCM Dodoma amesema ya kwamba kuna baadhi yao ambao hawana maana au hawafai kwa kuendekeza mambo yasiyo na maana na hata kujeruhi watu na wengine hata kufariki. Jeshi sasa linatafuta watu wenye nidhamu na kujitolea. Uzalendo ni hitaji kuu sasa. Ujumbe pia unasisitiza utumishi kwa taifa. Pia inaakisi umuhimu wa ushiriki wa vijana. Jeshi linajiweka kama jukwaa la mchango wa kitaifa. Hii inaendana na malengo ya muda mrefu. Mkakati uko wazi. Wachambuzi wa masuala ya kisiasa na kijamii wanaona uhusiano kati ya mjadala wa bunge na tangazo hili la kijeshi. Ingawa hazijaunganishwa moja kwa moja, zote mbili zinashughulikia jukumu la vijana nchini na kuwapa ajira wasio na ajira na kuwapa cha kufanya waliokaa tu majumbani. Moja inaangazia wasiwasi, nyingine inatoa fursa. Tofauti hii inaunda mazungumzo ya umma, huku sasa jeshi la JWTZ likitoa fursa na sasa mbunge yule akiweza kutoa wasiwasi kuhusiana na mienendo ya vijana hawa wa Gen Z. Pia hii inazua maswali muhimu. Vijana wanapaswa kuongozwa vipi nchini? Taasisi pia zinapaswa kuchukua jukumu gani? Majadiliano haya yanaendelea mitandaoni. Mwitikio wa umma umekuwa tofauti kote nchini. Baadhi ya vijana wanahisi kulengwa na ukosoaji huo, wengine wanaona kuajiri kama nafasi nzuri kwao. Mitandao ya kijamii inajadili masuala yote mawili kikamilifu. Mazungumzo yameenea sasa mitandaoni, inaonyesha wasiwasi mpana wa kijamii. Sauti za vijana zinazidi kuonekana, uchumba pia unaongezeka. Wakati huo huo, viongozi wa jamii wanatoa wito kwa mazungumzo ya usawa. Pia wanasisitiza hitaji la kusaidia vijana badala ya kuwataja tu. Elimu, ajira na ushauri pia vinaangaziwa kama suluhisho kuu. Mtazamo unaelekea kwenye mbinu za kujenga. Hali inaendelea, wadau wanahusika, majadiliano yanazidi kuwa tofauti. Wakati dirisha la kuajiri JWTZ likiendelea, tahadhari itakuwa juu ya waliojitokeza. Idadi ya waombaji inaweza pia kuonyesha nia ya vijana, inaweza pia kuonyesha mwitikio wa umma kwa mijadala ya sasa. Mchakato huo utafuatiliwa kwa karibu. Mamlaka pia zinatarajiwa kutoa sasisho. Matokeo yatakuwa muhimu, inaweza kuathiri mipango ya siku zijazo pia. Kwa kumalizia, ujumbe wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi JWTZ la Tanzania pamoja na hotuba za bunge umezua gumzo kubwa kitaifa. Hii inaleta umakini kwa uwajibikaji wa vijana, fursa na huduma ya kitaifa. Kadiri matukio yanavyoendelea nchini, mwitikio kutoka kwa vijana utakuwa muhimu. Ni hayo tu mtazamaji niliyojaliwa kukuandalia katika habari, video au ripoti hizi. Ningependa kusikia maoni yako kuhusiana na matamshi ya mbunge yule kuhusiana na matukio ya vijana wa Gen Z ambao wengine anawataja kwamba hawafai kwa matukio haya ya watu kudaiwa kuibiwa sehemu za siri ama sehemu nyeti, na vile vile watu kupigwa na washukiwa wengine hata kuuawa, kupelekea mbunge huyo wa CCM kuita baadhi ya Gen Z hawafai. Na vile vile ningependa kusikia maoni yako kuhusiana na uajiri huu wa JWTZ kwa vijana wa Tanzania. Vile vile mtazamaji, like video hii kisha subscribe, alafu bonyeza kiboksi hicho kwenye screen yako kwa taarifa zaidi.